Naam, mtazamaji, leo katika makala ya afya ulimwenguni ukiadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu ugonjwa wa usonji yaani autism barani Afrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara, bado hakuna uelewa wa jinsi ya kumudu ugonjwa huu. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa zinakadiria kuwa mtoto mmoja kati ya 160 wanaozaliwa kote duniani ana usonji. Ripota wetu Amina Chombo anaeleza zaidi kutoka Mombasa.
Usonji maarufu autism ni moja ya magonjwa yanayosababisha ulemavu miongoni mwa watoto. Ugonjwa huu huathiri watoto kote ulimwenguni. Dalili za ugonjwa huu huonekana kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea. Wataalamu wa magonjwa ya watoto wanasema bado sababu za ugonjwa huu hazijafahamika.
Kuna baadhi ya ripoti ambazo zinaonyesha kuna uwezekano wa kijenetiki kwamba kuna baadhi ya vinasaba vinaweza vikahusishwa na tatizo la usonji, lakini inatokea kwa watu wachache sana. Kuna watoto wengi ambao wanapata tatizo hili ambazo hawana hivyo vinasaba.
Wazazi wengi barani Afrika hawana ufahamu wa kutosha kuhusu usonji. Wengi huchukua muda kufahamu kinachomsumbua mtoto. Huyu ni Wilberforce Otieno, fundi wa baiskeli Mombasa. Kando yake ni Barak Odhiambo, mwanaye wa kiume anayeugua usonji. Ilimchukua muda kufahamu kinachomsumbua mwanawe.
Huyu kwanza alikuwa ni mgonjwa, nikampeleka Makadara kwa siku nyingi, ndio nikaja nikampeleka Pandya, ndio nikajua kuwa ana ugonjwa fulani. Sasa akikuwa kuwa ni kwanza hapo sikujua, nikampeleka normal school akasoma soma, ndio wakaniambia hapana, huyu inatakana uende ukampeleke Tom Mboya wa mcheki, wampeleke kwa shule ambayo inatakana.
Usonji haujamzuia Barak Odhiambo aliye na umri wa miaka 10 kuhudhuria shule. Huko shuleni aligunduliwa kuwa na talanta ya ushonaji mifuko. Wazazi wengi wa watoto wanaoishi na usonji wanasema changamoto kubwa ni matibabu na pia lishe maalum.
Asile ngano, asile maziwa na asile vitu vya sukari. Na vyakula vyote ambavyo tunakula ambavyo vinapatikana kirahisi ni vile ambavyo vina hivyo vitu.
Ugonjwa huu wa usonji unapatikana kote ulimwenguni. Wataalamu wanasema juhudi za kuwashughulikia wagonjwa zinatatizwa na uhaba wa wataalamu katika hospitali za umma.
Bado sehemu nyingi za ukanda huu wa Afrika huduma hii ipo kwa kiwango kidogo. Bado tuna watumishi wachache ambao wanaweza wakatoa hayo mazoezi tiba ambayo nimeyataja. Kwa hiyo hata wale wazazi ambao wanafika kwenye vituo vyetu vya afya ni wachache ambao wanapata huduma kama inavyostahili.
Mtoto anayeugua usonji ana haki sawa na mtoto mwingine, na ili kupunguza unyanyapaa, wazazi wahimizwa kutafuta usaidizi katika vituo vya afya wanapoona dalili. Shirika la Afya Duniani kwa ushauri wa madaktari bingwa, vyama vya wazazi na mashirika yasiyo ya serikali walibuni mfumo wa mafunzo kwa wazazi walio na watoto wanaoishi na usonji. Mfumo huo bado unafanyiwa majaribio. Amina Chombo, VOA, Mombasa.